Assalamu alaikum guys, leo tumekuja kwa mkunazi mwenyewe, na hii ndio kunazi, hiyo matunda ndio kunazi, na huo ndio mti wa mkunazi. Guys, kuna siri katika miti na kuna baadhi ya miti ina siri kubwa. Kama unasumbuliwa na sihiri, ako ni kamatunda, ako ni kamatunda, sasa ako ndio kakunazi. Mpiga picha sio mzuri vile, lakini ndio tunajaribu. Hiyo ndio mkunazi, na hii matawi ya mkunazi ni nzuri sana, ni dawa na especially kwa kutoa nuks, kutoa sihiri, kutoa uchawi, kutoa vifungo. Hii inakuanga the best na ni nzuri kwa vidonda za tumbo, na matunda yake ni dawa, ni matunda yenye iko na vitamin na minerals, iko na B6 na iko na vitamin C. Ni nzuri ukikula, inakufanya usizeeke. Iko na calcium, magnesium, iko na fiber, hiyo matunda nakula, iko na zinc, iko na copper, iko na vitamin nyingi sana guys, eh. Mkunazi ni mti umebarikiwa, na hiyo majani yake ukiisaga ni nzuri kwa kutibu kila ugonjwa. Hii mkunazi ni kama tu black seed. Ni miti ambayo imeneemeshwa na imepatiwa baraka nyingi kabisa. We mwenye unasumbuliwa na kichawi, unasumbuliwa na sihiri, kuja uchukue majani saba, enda ufanyie, usomee kisomo yenye unajua powerful, then oga nayo. Niliwaambia ukitaka kujicleanse, usijicleansie kwa choo, kwa sababu ile maji already umeshaiombea, usijicleansie kwa choo. Enda ucleanse kwa ukanyage besheni, ucleanse hiyo maji umwage kwa mchanga. Guys, huku Uarabuni kuna vitu nyingi, hiyo ni managu, kuna mwosha fedha hapo, yani ako tu kaeri hapo, hiyo ndio mwosha fedha. Kuna tudawa twingi sana na powerful sana. Unaweza ukashindwa hizi vitu zinafanyanga nini Uarabuni, kwa sababu hata hawa watu wanajua hizi vitu, wanajua hizi dawa. Guys, mkunazi ina faida nyingi sana, ikiwemo vidonda za tumbo, iko na vitu nyingi, faida nyingi sana, lakini hatujaweza kuongea hiyo faida yote. Wacha tu stop hapa kwa leo.